Kuna mzee mmoja mahali alijenga nyumba akaiweka maagano, nanipata kwamba nagore area yose bantu babicha ababede abayose, nanipata ile area yote ameikomboa na ameweka madhabihu kwamba ile area yote isijengwe nyumba.
Ndio. Mm. Nyumba.
Akajenga nyumba na akachukua nyumba zote za ile area, na hiyo nyumba yake aliyojenga hailali mtu. Kifika Desemba wanakuja na mabrangeti na mashiti mpya ilisharekoge hare sigiloge bienda nao wakijua kulalia zile mpya zile za zamani waenda na
Yes.
sasa. Ile ukitaka kujenga nyumba utajenga nyumba hii ya kulalisha nazita kama kioski na kwa koraileka ni yake na ina shaibika iliko. Bwana pesa hivyo ni basi eh?
Amen.
Hivyo ni basi itabaki hivyo hivyo ya kibanda. Mlungu na abe kuna simu ya pengine umebarikiwa na watoto itai dada churia ahau bwekirie vikirie mabamba masana itabaki vile vile, maana kile nyumba ilijengwa na iliambiwa nyinyi mtajenga nini
Amen. Verse.
ya kibanda. Unaniangalia mimi nakwambia mambo. Wakati nilikuja kumwambia mama, mimi sasa nakwambia unaona ile nyumba hii. Ile nyumba nilifunuliwa ndio ilishukua nyumba zote. Hapo hakuna nyumba. Hii area yote hakuna nyumba.
Hakuna nyumba.
Na mtu mwingine akakuja akajenga nyumba sasa. Amejenga nyumba ya wakati huu. Ile nyumba ilianguka mara ngapi? Nafikiri mara nne. Watu ndio. Imejengwa. Sasa ile nyumba silikuwa hii nyumba imeenda imejengwa huko. Wewe utajenga nyumba hapo. Itakuja kubomolewa na nini?
Naam.
Na mvua. Hata mvua iseko, mvua lazima iche. Ikabe kumbo pakapo. Bwana Yesu. Na kurudisha tena kwangu. Bali nimejenga nyumba nzuri kabisa, jua kali. Jua kali.
Kali.
Na ikawa kesho yake ama pengine hiyo wiki tu ndio itakuja kufanya nini?
Amen.
Kuwekwa mabati. Hakuna mvua mahali popote na ni jua kali. Hata ukiingia kwa simu inaonyesha kwamba hakuna mvua, ile weather huwa haikosi. Mvua ilikuja kutoka mahali hata haijulikani.
Mshirika.
Maana katika area ile wanasema nyumba yote isifanye nini?
Sijai.
Sasa na bahati, wakati mvua inakuja, mtu mwenye ile fundi akakimbia kuja akatoa mabati akafunika.
Amen.
Ilipomalizika wakaaja kusema hai kweli kuko na Mulungu. Hai Mulungu wako kweli. Nanipata?
Mm.
Hawataki nyumba.
Nyumba.
Kama mtajenga nyumba, mjenge nyumba ya miegea. Maana ndio watu wa zamani walikuwa wanajenga. Hii ni room ya kijana, hii ni room ya kijana, hii ni room ya msichana, hii ni room ya msichana, hii ni room ya msichana. Unanifuata? Sasa nilikuwa nazungumza siku moja hapa, kawaambia kama Mungu amekubariki, ukishazaliwa unakuja na kila kitu chako. Haleluya! Unakuja na kila kitu, na kila kitu. Na ndiposa unakuta watu wengi wamekosa baraka kwa sababu gani? Kama wakati wa zamani watu walikuwa wanajenga kibagenge, Nyumba ya rumu 7, rumu 9, rumu 10. Ndio walikuwa wanajenga. Lakini watu hawakuwa na maono kwamba kila mtu amekuja na baraka zake. Nilikuwa nazungumza na pastor mwingine nini wewe, kama ndio unajua wewe hata kama uliwachiwa ile ligogo la nyumba, wewe uko na baraka zako ambazo Mungu alikupatia za nyumba, si hii. Bwana asifiwe sana. Si hii. Na hawa watoto hata hizi rumu zote hizi lazima Mungu amebariki. Hizi rumu ni za wageni. Unapata? Lakini kila mtoto amepewa baraka zake. Unanielewa?
Amen.
Lazima umpatie Mungu kazi aweze kufanya kazi. Maana Biblia inasema kwamba utabarikiwa kazi ya mikono yako. Unanipata sasa? Sasa lazima ukubali kubarikiwa na Mungu. Na huyu Mungu atakubariki wakati unamfuata. Unasikia maagizo. Haleluya. Madhabahu iko. Lakini ukikubali itoke itatoka. Ukikubali ibaki pale pale, nafanya nini?
Nabaki.
Nabaki. Maana kuna wale watu wamezoea hiyo. Aya, bila kwa madhabahu. Tamani chini wakati wa mvua. Ha? Mvono umi. Haleluya.
Amen.
Mvono si ati tuumie, mvono tukubali neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.